Yanga African kurudi hapa Tanzania katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mbunge huyu Abbas Tarimba, kuna kauli ameizungumza bwana. Kauli hii imeibua mijadala mingi sana kwa kusema kwamba klabu ya Simba ina wazee wengi. Amewataja pale, kuna Shomari Kapombe, kuna Joash Onyango, kuna Shabalala na wengine kibao amewasema. Amesema kwamba hii wajihadhari tarehe 16 katika dabi ile.
Waswahili wanasema shibe, shibe mwana malevya. Unaelewa, ukishashiba humjui mwenye njaa, na ukishashiba unajiona wewe ndio umemaliza, ndio dunia nzima. Kuna hadithi moja niliwahi kusimuliwa na bibi yangu nilikiwa mtoto. Anasema kuna baba mmoja alikuwa tajiri kijijini, alikuwa na eka 12 za mpunga, alikuwa na eka 5 za shamba la mahindi, unaelewa, alikuwa na eka 16 za alizeti, alikuwa na eka 20 za mtama, unaelewa. Kwa hiyo alikuja akavuna, alivovuna alipata chakula kingi sana, unaelewa. Alipopata chakula kingi aliita kijiji, unaelewa, wakaja pale wakafanya sherehe kubwa sana, wakala wakala, akasema leo nataka tule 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 tumalize, unaelewa. Wakala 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 wakashiba. Baadaye akauliza, kwa jinsi tulivyoshiba hivi kuna mtu ataona njaa baadaye? Unaelewa? Wakasema kwa jinsi tulivyoshiba hakuna mtu atakayeona njaa baadaye. Kwa hiyo kilichokwepo chote tukichome moto. Kwa hiyo hakuna mtu atakaye kuwa tena na njaa. Kwa hiyo wakaafikiana, ikachukuliwa kile chakula chote kikachomwa moto. Baada ya ile eka eka ile ya ule moto kuchoma, walivyomaliza tu wakaona mbona tunajihisi tofauti, kwamba njaa inatuuma tena. Unaelewa kwamba usimtukane, wahenga wana mambo mengi, wanasema usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Unaelewa, usimtukane mvuvi kabla hajakuletea kile alichovua. Kwa hiyo mimi niwaambie ndugu zangu, watani zangu, mazuzu, maana wana majina kibao, utopolo, mazuzu, sijui misukule, unaelewa, niwaambie tu ikiwemo na Abbas Tarimba, ni mbunge huyu, mbunge ambaye ni zuzu na yeye anaunganika kwenye miungo mwa watu mazuzu, kwa sababu kuna kauli nyingi anaongea za kijinga kijinga sana huyu mbunge, tumeshamchoka na hizo kauli zake. Kuna kipindi aliongea kauli moja, alisema, alizungumza kauli moja ya kumdisrespect ni mchezaji mmoja wa Simba nafikiri, alizungumza kitu kama hicho, alafu baadaye ilimrudia puani. Kwa hiyo niwaambie wawe na mkomo wa kuzungumza. Tarehe 16 sio mbali. Unaelewa, tarehe 16 sio mbali. Wafanye mbwembwe zote, tutakutana kwa Mkapa. Dakika 90 zitaamua kwenye pichi. Kama wao watachukua pointi 3 kwetu ewala, kama sisi tutachukua pointi 3 kwao ewala, lakini wasizungumze sana maneno mengi ambayo hayana faida. Sasa hivi ukizungumza maneno mengi sawa sawa na baba anayemwahidi mtoto kwamba naenda kazini nitakuletea pipi, afu narudi mikono mitupu, mwisho wa siku mtoto anakuona wewe hauna kitu. Unaelewa? Sisi mtaani kwa lugha zetu tunasema bogas. Unaelewa? Kwa hiyo kiufupi mimi nimwambia Abbas Tarimba, tarehe 16 tuombe Mungu atufikishe salama, unaelewa, uwanja wa Benjamin Mkapa ule pale, unaelewa tutacheza pale ndani ya dakika 90, afu baada ya hapo atoke hadharani aseme wachezaji wa Simba wote ni wazee. Ashakula chuma zake 4, afu aseme hivyo.
Unaiona Simba ya kumzuia Yanga
tarehe 16? Mechi zetu za dabi sisi tunajuana. Tunajua kabisa hazitabiriki, tunajua atakayeamka vizuri siku ya mchezo ana asilimia 100 ya kumpiga mwenzie. Unaelewa? Kwa hiyo mimi Simba na uhakika kabisa siku ya mchezo kwa uwezo na maombi tunayoyafanya sasa hivi, unaelewa? Sasa hivi kwenye upande wa ligi tumeshasema ligi si tumeshaishindwa, Yanga atachukua ligi, lakini hawezi kuchukua ligi pasipoonja kala moto. Atachukua ligi huku anaonja kala moto. Hii ndo tumeweka. Yaani ni naziri tumeweka kwa mashabiki na wanachama na viongozi, tumeshawaambia. Trip hii Yanga anachukua ubingwa, lakini achukua ubingwa akiwa na kala moto.
Sasa Nyami, umesema kwamba Yanga hata kama akichukua ubingwa lakini lazima aonje kala moto. Yanga mwapita pointi 8 na mkicheza nao mkiwafunga kutakuwa na pointi 6. Na ili Yanga aende kutangaza ubingwa mechi 3. Uone kama bado Simba nafasi anayo?
Wenzetu wana mchezo wao wanaufanya wao wanaujua, unaelewa. Sisi tunaweza tukachukua pointi 3 kwake, lakini bado akatengeneza gap kwa wale anaocheza nao kwa huu michezo yake anaoifanya, unaelewa eh? Sasa sijui TAKUKURU wako wapi, shirikisho wanaangalia nini, lakini michezo yao wanaoifanya wao wanaijua, unaelewa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, unaelewa, sisi kama wana Simba asilimia kubwa sana, unaelewa, nafikiri umemsikia hata rais wetu akisema, rais wetu wa heshima, kwamba kwenye ubingwa kidogo hali msimu huu imeshakuwa tete kwetu, unaelewa. Tunaona kabisa fursa anaye, lakini hii fursa anaye sio mchekea kwake.
Yaani asikae asione kwamba tunasema kwenye vipaza hivi kwamba tunaona kabisa hali ishakuwa tete kwetu, lakini asione mchekea. Unaelewa? Anaweza akaangusha tonge mdomoni. Yaani tonge linaelekea mdomoni akaliangusha na akalikosa. Unaelewa? Kwa hiyo yote kwa yote anaweza kutokea. Lakini tumempa asilimia kubwa sana kubeba ubingwa msimu huu, lakini tarehe 16 lazima aonje kaa la moto.
Lazima aonje kaa la moto.
Kaa la moto.
Abbas Tarimba amemaliza na kusema kwamba ile squad yake ya mbele kina Kennedy Musonda, Fiston Kalala, kina Tuisila Kisinda, kina Jesus Moloko, kina Khalid Aucho, kina Mudathir Yahya, kwamba haina timu yoyote wa kuwazuia hawa.
Mimi nikwambie kitu kimoja tu ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Hiyo squad aliyoitaja kuna mchezaji kijana hapo?
Sikinawa nani hapo?
Nani? Aucho. Aucho kijana?
Wenyewe wanasema ni kijana.
Aucho kijana? Aucho ana mtoto ambaye ana miaka 30 yuko jeshini. Aucho mwanae ana miaka 30 yuko jeshini. Aucho. Haya, nani mwingine? Mayele. Mayele kijana. Kijana ana miaka mingapi? Ana miaka 33. Mayele ana miaka 33, kijana kwenye mpira.
Kwa hiyo kwa mantiki hayo unasema kwamba
Iko hivi. Unajua watu waga hawaelewi kitu kimoja. Unaelewa eh? Sometimes kuna fulku, yani kuna bahati inatokea kwako. Unaweza ukawa na wachezaji watu wazima sana lakini wakaja kukupa kile ambacho unachotarajia. Unaweza ukawa na wachezaji wadogo sana na wasikupe kile kitu unachotarajia. Kwa mfano mfupi sana nataka nikwambie, umeona Mazembe? Katika kikosi chake chote kile, wachezaji ambao wana miaka kuanzia 29, 28 hawazidi watatu. Wote ni vijana. 22, unaelewa eh? 23, 24. Ile Mazembe unayoona ile. Lakini msimu kakosa. Unaelewa eh? Lakini kipindi huko na wakina Prezo Mputu, sijui wakina nani, wazee wazee walikuwa wanampa kitu.
Wazee wazee wale, watu wazima.
Unaelewa eh? Na hii haimaanishi kwamba wao Yanga kufanya vizuri kwenye michezo mikubwa ya kimataifa labda ya shirikisho na kufanya vizuri kwenye mechi za ligi za ndani, sio kwamba wana wachezaji vijana. Wachezaji wa Yanga asilimia kubwa wengi wazee. Wengi wazee.
Yanga.
Yanga wachezaji wao asilimia kubwa wazee.
Ah, bwana Nyami.
Mimi ndo nakwambia, ngoja ngoja twende Simba.
Bora kuniambia Yanga wachezaji wazee kuliko Simba.
Simba tuna wachezaji ambao wanahesabika. Mimi nakuhesabia.
Ah, Nyami, ehe.
Twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu. Mayele miaka 33. Sawa. Khalid Aucho miaka 40. Khalid Aucho miaka 40.
Miaka 40.
Aucho. Sawa. Tunakuja Tuisila Kisinda 28, 29.
Tuisila Kisinda 29.
28, 29.
Kama namba yake ile 29.
Ehe. Haya, tunakuja Shabani Juma miaka 34.
Miaka 34.
Shabani Juma huyo 34.
Morocco.
Morocco, Jesus Moloko, sawa, miaka 28, 29. Sawa. Tunakuja Jobu miaka 29, 28. Sawa.
Kwa hiyo hawa wenye 28, 29 tunaweka kundi gani? Ni wazee au ni vijana?
Ni wazee.